Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.
Jina langu naitwa Fidelis Butondo, mtaalamu wa kutengeneza brand ya mtu binafsi ama chapa ya mtu binafsi na brand ya biashara ama business brand. Tafiti zinaonyesha zaidi ya 70% ya watu wana uoga wa kuzungumza mbele za watu, yaani wana fear of public speaking. Kwa lugha ya kigeni wanaita glossophobia. Na mbaya zaidi ni kwamba taasisi zilizofanya tafiti hizi zinaonyesha watu wengi wamekuwa na uoga huu wa kuzungumza mbele za watu kwa kiasi kikubwa kuliko hata uoga wa kifo. Yaani mtu yuko tayari kufa lakini sio kumweka mbele za watu kuzungumza. Siku ya leo nakwenda kukupatia tips zitakazokusaidia kukupatia confidence kwanza ya kuzungumza mbele za watu, lakini zaidi kukusaidia. Watu wengi wanatamani kuongea lakini hawajui wanaongea vipi. Kwa hizi tips zitakwenda kukusaidia kupata formula nzuri ya wewe kuwa unatengeneza speech, na katika speech yako watu waweze kukuelewa katika kile kitu unachokizungumza.
Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.
Hakikisha unaanza una address ama unalielezea tatizo ambalo huyu shujaa sasa ama mtu anayekusikiliza analipitia. Inawezekana umepewa uandae maybe topic kuhusiana na mazingira. Kwa hiyo unaweza ukaanza kwa kuelezea tatizo la uchafu. Kwa hiyo anza na tatizo. Mara nyingi watu wengi wanaweza wakaanza kuzungumza, anaongea story zisizoeleweka, anajielezea yeye. Unaposimama mbele za watu sio kuhusu wewe. It's about wao. Wao ndio wana tatizo na wewe umesimama mbele, wanataka watatulie tatizo. Kwa ili kutengeneza speech nzuri, hakikisha unaanza kwa kuelezea tatizo.
Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.
Tip ambayo ni ya msingi sana katika kutengeneza speech yako, kutengeneza topic unayokwenda kuzungumza mbele za watu. Inaweza kuwa ofisini, pengine umesimama kwenye media unataka kuzungumza. Tip ya pili sana ambayo ni ya msingi, hakikisha unatoa suluhisho. Umeshalisema tatizo ambalo unataka kuliaddress, umezungumzia tuna tatizo la uchafu wa mazingira. Lazima usimame na kutoa suluhisho, kwa sababu watu wamesimama, wamekaa na kuangalia, wanategemea wapate suluhu, na suluhu ndio inayokufanya uonekane una thamani. Kwa hiyo utakaposimama na kutoa suluhisho la tatizo, watakuona una thamani na itakufanya uweze kuwa mzungumzaji ambaye utapendwa sana, kwa sababu unachokisema unaongezea thamani ama inakwenda kutatua tatizo ambalo tayari umekwisha kulizungumza.
Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.
Tip nyingine, baada ya kuwa umemuonesha huyu hadhira ama mtu anayekusikiliza, umemuonesha suluhisho lako, then mpatie call of action. Nini cha kufanya ili aweze kufikia suluhisho ama aweze kufikia mwisho mzuri. Kwa hiyo mpatie nini cha kufanya. Yaani hakikisha katika speech unayoitoa msikilizaji baadaye aweze kusema kitu gani ambacho naenda nacho ambacho kitanisaidia mimi kuweza kuchukua hatua. Baada ya hapo muoneshe mwisho mzuri kutokana na hatua ambazo atazichukua. Hiyo ndio tip nyingine. Tip nyingine, muoneshe ni mwisho gani mzuri utakaotokea endapo atakuwa amefanyia kazi kile kitu ulichokisema, ama endapo atakuwa amefanyia kazi suluhisho la tatizo ambalo utakuwa umelisema.
Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.
Vile vile tip nyingine ya muhimu ya kuzingatia, hakikisha unampatia tena call of action, achukue hatua. Nimesema, nimerudia hii point kwa sababu gani? Sio watu wote watakwenda kupresent, maybe atakwenda kuongea topic za mazingira ama topic zingine za kijamii. Kuna watu wengine wanaweza kuwa wanapata presentation za biashara, unaenda kuzungumzia product fulani. Kwa baada ya kuwa umemuonesha mtu mwisho gani utakaotokea baada ya mtu kutumia product yako ama bidhaa yako, lakini mwisho mrahisishie aweze kuchukua hatua kwa kufanya nini. Maybe unaweza kuwa na namba za simu za kupiga, ama ukarudia tena ile call of action ambayo ulisema mwanzoni kwa kuambia watu hichi ndicho kitu pekee cha kuweza kutoka nacho. Kwa lugha nyingine, hakikisha baada ya kile ulichokisema mtu atakapotoka kwenye maybe kama ni training ama kwenye ile seminar, kitu gani kikubwa ambacho atakuwa ametoka nacho? Ile ndio inakuwa ni call of action. Atakwenda kufanyia maamuzi kitu gani, msisitizo gani ambao anakwenda kuondoka nao.
Hicho ndio kitu cha msingi ambacho unatakiwa uzingatie katika speech yako. Kwa kufanya haya yote niliyosema katika hizi tips, unakwenda kuwa pro katika kufanya presentation ama kupresent ama kuzungumza mbele za watu, na hatimaye unaweza kuconquer hii glossophobia. Asante sana, naitwa Fidelis Butondo. Kwa heri.
Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.